Ninakusalimu mtazamaji wa chaneli yetu ya YouTube hapa. Naitwa Mchungaji Helman John, niko na mke wangu hapa, na leo tumependa tuweze kuja kwenu kuwasalimu, lakini pia angalau kuwashirikisha mambo machache ambayo tunaamini kwamba mnahitaji au mnahitaji kuyafahamu. Labda mimi kabla sijazungumza chochote, nimpe nafasi mke wangu aweze kuzungumza kitu ambacho angependa muweze kusikia ninyi hapo.
Napenda kushukuru kwa nafasi hii na napenda kuchukua muda huu kuwakaribisha katika ibada yetu. Ibada zetu tunazozifanya kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 hadi saa 5. Mahali ni hapa Mabibo sokoni, jengo la Sawe Hotel. Tunafanya ibada pia, huwa tunakuwa tuna huduma ya maombezi, lakini pia tuna semina ambazo tunakuwa tunapanga. Kwa hiyo tunawakaribisha, tutachukua contact, tutakuwa tunafanya mawasiliano ukiwa unahitaji huduma yote kati ya hizo.
Oh, glory to God. Ninamshukuru Mungu leo tumekuwa na ibada nzuri sana, na leo nimekuwa nikizungumzia yale mambo yanayotokea pale mtu anapokaa kwenye wito wake. Inawezekana hukupata nafasi ya kufika ibadani, lakini ibada hiyo iko hapa hapa kwenye chaneli hii. Unaweza kuangalia hapo chini utaona ibada ya tarehe 8 mwezi wa 9 utaiona hapo, na ukifuatilia mahubiri yale yatakusaidia sana. Lakini kitu ambacho ningependa nizungumze hapa saa hii, na tamani niweze kukukumbusha kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu au kama mtu uliyeokoka unayo sababu ya kusimama kwenye nafasi yako au kwenye zamu yako, kwa sababu kila wakati ambao utapata nafasi ya kusimama kwenye nafasi yako ndio namna utatengeneza mazingira ya wewe kunufaika na ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Lakini ziko changamoto kadhaa ambazo ningetamani niweze kuzungumzia leo. Kwa mfano, katika eneo hili la utumishi ziko changamoto nyingi sana ambazo watumishi wa Mungu tunakabiliwa nazo, na wakati mwingine zimepelekea baadhi ya watu kuacha ule wito ambao Mungu amewapatia. Wakati mwingine ukiwa kama mtumishi wa Mungu, kuna wakati unaweza ukapita kwenye mazingira magumu kiuchumi, ukapita kwenye mazingira magumu kihuduma. Kila wakati ukijaribu kupushi mambo yanakuwa kama hayaendi. Kila wakati unapojaribu kufanya kila kitu mambo yanakuwa kama hayaendi. Sasa wakati mwingine hiyo imepelekea baadhi ya watu kufarakana. Unaweza kukuta mke na mume wamefarakana, wamegawanyika. Unakuta labda baba mchungaji amebaki peke yake kwenye huduma, mama mchungaji ameondoka kwenye huduma, au wanakuwa pamoja wanatumika, lakini kila mtu moyo wake uko mahali anakojua yeye. Jambo hilo ni jambo ambalo adui analifanya ili kuweza kuwagawa watu hao ili kwamba wasifocus kwenye ile kazi ambayo Mungu alikuwa amewaitia. Mimi nataka niwatie moyo watumishi wa Mungu wenzangu ambao mnafanya kazi ya Mungu. Shirikianeni katika kazi ya Mungu. Hata kama mnapita kwenye changamoto, kwenye majaribu, mnajaribiwa, ichukueni kama hiyo ni ya kwenu nyote wawili, msiachane au kutengana kwa sababu mmejaribiwa katika huduma. Mungu amewaita, ana mpango na ninyi, ana mpango na maisha yenu, ana mpango na huduma hiyo, ana mpango na kazi ambayo amewapa. Kwa hiyo mkisimama na kushikamana na kuwa moja katika huduma, mtaona mkono wa Mungu na Mungu hatawaacha kamwe. Sasa wakati mwingine watumishi wa Mungu, wakati mwingine kwa sababu ya changamoto za kimaisha, wakati mwingine mnaamua kuwasaliti waume zenu, mnaamua kwenda mbali, mnaamua kuwavunja moyo katika mambo yale ya kihuduma. Ukifanya hivyo utakosa mbingu, lakini pia utamfanya na mtumishi wa Mungu, mchungaji, aweze kushindwa kutumikia kusudi ambalo Mungu amemuitia. Tunaombea katika jina la Yesu kwa kadri ambapo Mungu amewapa kusimama, mmeokoka, mpo kanisani mahali fulani mnaabudu, simameni hapo mkimtazama Yesu. Yesu atawapigania. Ninawakaribisha pia nami katika ibada zetu. Kwa kweli Mungu ametupa msukumo na mzigo wa kuhubiri Injili na kufundisha neno lake. Kwa hiyo ninawakaribisha sana katika ibada zetu. Siku ile ya Jumapili specifically tunaanza saa 3:30 na tunaenda mpaka saa 5:30. Na pia siku za Ijumaa, siku za Jumamosi tunakuwa na maombi, lakini pia tunakuwa na utaratibu wa kuhubiri Injili katika maeneo maeneo. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kuungana nasi katika huduma, na naamini kwa kadri ambavyo Mungu atakupa nafasi utaona mkono wa Mungu katika huduma hii. Mungu abariki sana.